Mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa amekabidhiwa rasmi ofisi na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Saadi Mtambule ambaye amehamishiwa katika wilaya ya Kinondoni, huku makabidhiano hayo yakienda sambamba na mkuu wa wilaya ya Mufindi Daktari Linda Selekwa kuwasili katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mufindi kwa lengo la kujitambulisha. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa ofisi hiyo, mkuu huyo mpya wa wilaya ya Mufindi Daktari Linda Selekwa amemshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumwamini na kumteua kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi na kuahidi kuwatumikia wananchi wa wilaya hiyo, huku akiomba ushirikiano baina ya serikali pamoja na chama.
Jamani, mimi niwaombe ushirikiano wenu, niwaombe tuheshimiane, tusaidiane, lakini kikubwa naomba msichoke kunielekeza. Msichoke kunielekeza, ni majukumu mapya kwangu. Sijawahi kuwa mkuu wa wilaya huko nyuma. Kwa hiyo ni majukumu mapya, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo ni peke yangu siwezi, kama alivyosema Mheshimiwa Saadi kwamba vingi amefanya kwa sababu ya kwenu, timu nzuri ambayo alikuwa nayo huko chini. Kwa hiyo niwaombe tu ushirikiano wenu, tufanye kazi kwa pamoja. Mimi nawahakikishia kwamba tutafanya kazi.
Kwa upande wake, Saadi Mtambule aliyekuwa mkuu wa wilaya Mufindi ambaye kwa sasa amehamishiwa katika wilaya ya Kinondoni amempongeza Dr. Linda kwa kuaminiwa na rais na kumhakikishia kwamba wilaya aliyopewa ina ushirikiano wa kutosha, hivyo ategemee kupata ushirikiano kutoka kwa viongozi wa chama pamoja na serikali.
Nafurahia huo ushirikiano na jinsi ambavyo mmenilea. Niombe pia ulezi mlionipatia, ushauri mlionipatia, kunikuza vile ambavyo mmenikuza, mfanye zaidi kwa dada yangu hapa Linda. Ni mtu mwema, ni mtu mzuri na yuko kweli kwa kufanya kazi.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mufindi na katibu wa CCM wanasema kama chama wapo tayari kutoa ushirikiano, kwani chama hicho ndicho kinachoisimamia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake, hasa kuwaletea wananchi maendeleo.
Nisisitize tu kwamba chama tutakupa ushirikiano wa hali ya juu sana, na wewe mwenyewe tunaomba ushirikiane na Chama cha Mapinduzi katika kufanya kazi. Utaona unafanya kazi kirahisi sana. Alipokuwa anasimama dasi nikafikiri kumbe atasema tuliyoyasema, kumbe amezungumzia jambo zito sana hilo la mwisho, hilo la kuwa na collective responsibility. Ni jambo muhimu sana, ikiwa kama ndo na lenyewe ni sehemu ya ushirikiano.
Sisi tutampa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba yale Mheshimiwa Saadi alikuwa anayafanya naye anafuata nyayo za Saadi na zaidi. Maana siku yoyote unaweza ukaenda.